Mwitu msitu.
Mimi ndio mtu pekee nimekuwa nikikuzingatia juu ya maisha yako. Chamoto, unanikosea sana, unanichanganya mimi na mtoto wangu wa kumzaa katika tumbo hili. Mara nyingi nimekuwa nikikuonya achana na Mariamu, lakini umuelewi Chamoto.
Sio kama sikuelewi. Mazingira ya mtoto wako ndo yanafanya mimi nionekane sieleweki. Kila ninapojaribu kumkataa mwanao anielewi, anazidi tu kuning'ang'ania. Najitahidi juu ya uwezo wangu, yeye bado ni king'ang'a tu, king'ang'a tu. Mtu anang'ang'ania kama kitu gani? Na ikiwa hapo anaelewa mimi naye tupoje, unadhani nitafanya nini Rehema? Eh? Kosa langu mimi liko wapi yani? Yeye ndo king'ang'a.
Huwezi kumdanganya Chamoto, wewe bado unampenda Mariamu. Sasa nakutahadharisha, bahari inakwenda kuchafuka, na bahari ikichafuka maji hayatakuacha salama, yatakusomba.
Karibu.
Asante.
Vipi? Mbona kama hauko sawa?
Najua bado naendelea kutafakari juu ya ile picha na kile nilichokiona kule hospitali. Kiukweli imenichanganya mno, imenivuruga sana. Yaani najiona nipo kwenye kiza kinene kisicho hata na nuru. Kwani yule jamaa amepatwa na nini? Amepatwa na nini mpaka kufikia hatua ile?
Ni stori ndefu, hata nikikuelezea lazima utashangaa, kama ambavyo mimi nashangazwa na mwonekano wa mfanano wenu kati yako na mume wangu. Lakini kwa sababu tupo karibu, na mimi tutazungumza mengi. Usijali, kuwa na amani.
Nakutahadharisha, achana na Mariamu. Mariamu walimu wake wameshajua kila kitu juu ya mambo anayofanya Mariamu. Sasa Mariamu anatumia uongo wake kuwasingizia watu ili kukuficha wewe. Sasa ukweli utakapojulikana, wewe hautabaki salama. Hivi Chamoto, labda nikuulize, unakosa nini kwangu? Kitu gani unakosa kwangu Chamoto?
Sawa mamtu, mimi nimekuelewa. Kwenye hili nimekuelewa mamtu, na wala sitokuangusha. Nitajitahidi kuendelea kumkataa we mwanao. King'ang'a tatizo.
Sawa sawa dadangu, mimi nimekuelewa, lakini naomba uniruhusu sasa ili na mimi niweze kurudi nyumbani, kwa sababu najua mke wangu atakuwa na wasiwasi, maana sio kawaida yangu hii.
Lakini muda umeenda, mi naona ungelala tu hapa nyumbani, then kesho ningeupeleka kwa mke wako. Oh, relax bwana, kuwa na amani.
Njoo. Njoo. Sanze. Sanze. Hete. Mbona shida nini? Angalia nini huko? Sikuelewi.
Huyu akiwa muda yangu niliona mtu akiwa kama wewe hivyo hivyo kama wewe umemwona hapa.
Sanze. Mimi nahisi ni uchovu tu. Na mazingira ya hapa bado hujayazoea. Twende ukapumzike basi. Twende ukapumzike. Sawa. Hakuna mtu bwana, mpe.
Sikiliza, sikiliza nikwambie kitu kimoja dadangu. Kia Mungu, mimi siwezi kuendelea kukaa humu ndani. Cha kufanya saa hizi naomba unirudishe nyumbani kwangu.
Sanze.
Hakuna cha sasa.
Sanze, wewe unajua saa ni saa ngapi wewe?
Mimi siwezi kulala. Haki ya Mungu, mimi siwezi kulala humu ndani mwako. Kwenye hii nyumba yako mimi siwezi kulala. Nimemuona kabisa, nimemuona kabisa kwa macho yangu. Mtu mweusi kanisimamia kichwani, kavaa manguo meusi. Siwezi kulala tena humu ndani mwako. Mimi siwezi kulala. Mimi saizi nataka kwenda nyumbani. Mimi saizi nataka.
Huu mwiba ulionichoma unifanya nashindwa hata kutembea.
Nataka unipe maelezo yaliyonyooka. Ulilala wapi jana?
Mke wangu, unajua
Kuna cha kunidanganya, kwa sababu nafahamu kila kitu na nilikuona vizuri tu wakati unaondoka na yule malaya wako, na najua yule ndo alikufanya usirudi nyumbani, mwende mkafanya ushenzi wenu huko.
mke wangu, labda nikutoe wasiwasi. Hakuna lolote baya ambalo mimi nimelifanya, lakini huko nilikoenda niliyokutana nayo, hata wewe Mama Sophie nikikueleza hutoamini.
Kivipi? Unataka kuniambia nini? Usiniletee drama zako za kutengeneza. Ufanye ushenzi wako huko, alafu uje kunipanga uongo wako hapa. Kwa kifupi, leo hapa hapatafanyika chochote, hapatapikika, hapata kalika mpaka uniambie kuhusu wewe na yule malaya wako. Maana mwenzangu na simu uliziba kabisa, maana ukajua nitakusumbua, sio?
Hapana mke wangu, mimi sikuzima simu. Simu ilizima chaji. Si unaona simu haiwaki eh? Alafu kibaya zaidi kule chaji sikuenda nayo, chaji niliacha hapa nyumbani. Na kuhusu swala la kulala huko, mke wangu, mimi mwenyewe sikutegemea, ila kwa niliyokutana naye huko Mama Sophie, ili nibidi nilale.
Yapi?
Yule mwanamke ana matatizo makubwa sana. Yule mwanamke ana maisha ya tabu. Yaani kilichonishangaza zaidi, yule mwanamke anauguliwa na mume wake, amelazwa, yuko hospitali.
Hazungumzi, hafumbui macho wala hajitambui. Yaani kiufupi yule mume wake anaishi kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Muda wowote, saa yoyote anaweza akapoteza maisha.
Kwa hiyo hiko ndo kimekushangaza?
Hapana mke wangu. Kilichonishangaza zaidi ni kuhusu yule mwanaume wake. Amefanana na mimi copyright. Yaani kila unachokiona kwenye mwili wangu mimi ndio kipo kwake.
Hii inawezekanaje?
Hata mimi imenishangaza kama ambavyo wewe inakushangaza mke wangu.
Umeanza kunipanga eh?
Hapana. Sikupangi mke wangu. Kocha.
David.
Tina, nisikilize nikwambie dadangu. Yaani kiukweli kwa haya ambayo nimeshuhudia, kwa haya ambayo nimejionea kwa macho yangu, enough. Yaani inatosha. Wacha mimi nirudi nyumbani kwangu sasa.
Calm down.
Hapana, hakuna cha calm down hapo. Na calm down vipi? Maisha gani haya? Hivi ni maisha gani? Ina maana unataka uniambie kwamba haya ni maisha ambayo unaishi kila siku?
Unajua hii ndio sababu ya mimi kukulazimisha kulala hapa. Unajua kuna vitu unaweza ukaelezewa kwa maneno usielewe uzito wake. Ndio maana nilitaka ulale hapa ili ushuhudie kwa vitendo.
Mimi kwa kweli siwezi. Yaani siwezi. Unajua hapo awali nilikuwa nayatamani sana maisha yako. Toka nimekuona muonekano wako na maisha yako, nilikuwa natamani na mimi nipate fedha kama ambazo wewe umezipata. Lakini kwa haya ambayo nimeyashuhudia usiku wa leo, kiukweli nisikufiche Tina, sitamani hata kidogo. Sitamani maisha yako hata theluthi. Maisha gani haya? Siwezi kwa kweli.
Hebu nisikilize basi, tukae tuongee.
Nisikilize, kwa sababu mawasiliano mimi na wewe tunayo, na kama kuzungumza tutazungumza, lakini wacha mimi nirudi nyumbani kwangu.
Sawa. Ila kiukweli mimi napitia mambo mengi sana kwenye maisha yangu. Yaani hayo ulioyaona hapa ni trailer tu. Bado kujalala michanga mingi.
Sasa mimi uko kwenye picha sitaki. Yaani hilo picha sitamani na wala sitaki kuliona. Kwa hili trailer ambalo nimeliona inatosha kabisa. Yaani inatosha kabisa. Hilo picha sitaki wala kuliona.
Sanze.
Na hakuna cha sanze, mimi wacha nirudi nyumbani. Wacha nirudi nyumbani kwangu, asante.
Sanze.
Hakuna cha sanze hapo. Hakuna cha sanze. Mimi wacha tutawasiliana wakati mwingine, mawasiliano tunayo, tutazungumza wakati mwingine.
Ina maana mpaka sasa mjafika nyumbani?
Samehe sawa.
Eh?
Samehe sawa.
Mariam, naomba niongee na wewe. Aya, mwai nyumbani haraka sana.
Good. Naomba begi wangu. Baadaye ni
We Mariam, hivi wewe pamoja na wenzio pindi tu mnaporuhusiwa kutoka shuleni, unaweza kuniambia ni wapi mnapitia?
Kwani unaona wapi tunapitia? Si ninatoka shule au?
Ah, mnatoka shule. Sawa. Hivi Mariam, kwa nini unadiriki kunisingizia kwenye kitu ambacho mimi sijakifanya? Kwa nini unataka kidole changu mimi kiote nyasi? Lengo lako ni lipi hasa? Mariam, naomba nisikize kwa makini sana. Mimi nina watu wengi sana wananitegemea. Na familia kubwa inanitegemea mimi. Kwa hiyo furaha yako ukiona mimi nikienda jela, sio?
Yaani bora hata ulegulete. We baba, mtu mzima ovyo. Kilichokufanya wewe ukatoa hiyo miguu yako ukaenda moja kwa moja kwa babangu kwenda kunishtaki, ulikuwa na maana gani? Nakuuliza wewe, ulikuwa na maana gani?
Mariam, naomba unisikize kwa makini sana. Nafanya haya yote kwa faida yako. Sio ya kwangu mimi. Kesho na kesho kutwa ukishafanikiwa, wewe utanikumbuka mimi? Eh?
We babangu, we mamangu, nakuuliza. Nakushangaa sana. Na ndio maana nikakusingizia. Unajua kwa sababu gani? Una kirere sana, yani unanifuatilia fuatilia sana. Au unanitaka? Kama unanitaka sema.
Mariam, mbona umefika mbali sana? Alafu tambua kwa mimi ni mwalimu wa taaluma. Moja ya jukumu langu ni kumfuatilia mwanafunzi mmoja mmoja pindi tu nikiona mwenendo wake haueleweki. Eh?
Huo utaaluma wako unanisaidia nini mimi? Sinakuuliza wewe.
Mariam, hebu jaribu basi kuzungumza ukweli. Eh? Hebu jaribu basi, kwa mimi sihusiki kwenye hili jambo. Kwa nini lakini unaamua kunichafua kiasi hichi?
Wewe mwalimu, wewe mwalimu. Ah!
Mie samaki baharini, chozi langu bure tu kwa maji la teketea. Mapenzi ya nini? Maumivu moyoni, ganzi na nteketeza. Huu mwiba ulionichoma unifanya nashindwa hata kutembea. Ni giza kila kona niendako, nashindwa hata kujongea.